Ni mzima, mtu huyu ana nguvu. Bwana sifiwe. Na amelala yuko hoi. Akatuelekeza tu, fanyeni haraka, mpelekeni hospitali na nitanena nanyi mkiwa hospitali. Tukafanya namna, tukambeba, tukampakiza kwenye gari, tukatafuta watu wakambeba, maana asubuhi ile hakuwa anaweza kutembea. Tukaenda hospitali jeshini, kafika wakamchukua wakamfikishia kwenye wheelchair, wakaanza kuhangaika kumpima. Bwana asifiwe. Tulikuwa tushapigia simu madaktari, walivyochukua walivyompima, tukiwa huku nje, mimi nina imani kubwa, haleluya, kwa sababu Bwana amesema. Daktari mmoja akanichukua hospitali ya jeshi, mwanajeshi mrefu, akanichukua akanishika mkono akanipeleka pembeni, akasema, kwa nini mmekaa na huyu mtu nyumbani? Maana sasa damu yake haipo, yaani damu anayotumia ni damu iliyo kwenye bandama. Nikamwambia hamna shida, nyie muongezeni damu, Bwana amesema huyu mtu ni mzima na atapona. Nikamwambia tena mnachelewa, mnaharibu, nyie pimeni damu ni grupu gani, muongezeni damu. Baada ya kusema tumechelewa tuachane nayo, nina neno la Bwana amesema mtu huyu ni mzima. Tukawa tunaongea lugha zisizoelewana. Ananiambia unasemaje? Unasema Bwana atafanyaje? Bwana. Nikaambia mpelekeni wodini, muongezeni damu, huyu ni mzima. Kumbe mpaka wakati tunafika pale, madaktari wameshamtazama, wameshafanya mawasiliano, tayari system za mwili wake zilikuwa zimeshaanza kufa. By that time mfumo nadhani wa figo tayari ulikuwa umeshakufa. Tukamchukua, mimi nina imani na harakisha tumpeleke wodini wamuongezee damu, kwa sababu Bwana amesema mtu huyu ni mzima na ana nguvu. Tulivyomlaza pale wakatutoa nje. Bwana asifiwe. Niko na yule mke wake, tukaenda pembeni pembeni. Ghafla tukaona wanakimbizana, wanachukua mitungi ya gesi na nini na nini, wakafanya maarifa tusijue kilichoendelea. Kumbe saa ile akawa amelala. Bwana asifiwe. Mimi ndani yangu nakumbuka mpaka wananiita, maana ilibidi wamwache yule mjane. Wananiambia, oh, tunaomba tukwambie tu ukweli, mzee amefariki. Nikasema haiwezekani, Bwana alisema mtu huyu ni mzima na ana nguvu. Nikawa nimefichwa habari hii. Bwana asifiwe. Lakini nini ninachozungumza? Mungu alikuwa akizungumza kwa habari ya mtu wake wa ndani. Mungu alikuwa akizungumza kwa habari ya roho yake, ya kwamba roho yake ilikuwa na nguvu, roho yake ilikuwa na uzima, na ndiyo maana aliweza kupenya akatoka kwenye ulimwengu huu akauendea ulimwengu wa milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata uzima huwezi kuupokea kama mtu wako wa ndani hana nguvu. Hata unaweza ukawa umelala kitandani, ni mifupa mikavu, mwili wa nje hauna nguvu, lakini roho yako ina nguvu, roho yako ina uzima, na roho yako inapenya kutoka katika ulimwengu huu kuendea ulimwengu wa umilele. Tunazungumza kwa habari ya nguvu za mtu wetu wa ndani, maana huyu mtu wa ndani mpendwa ndiye anayemiliki, ndiye anayetawala, ndiye anayepokea ufalme, ndiye anayezipokea baraka. Huyu mtu wa nje anafata. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili tuweze kumiliki, kinachohitajika ni huyu mtu wa ndani aimarishwe, awe na nguvu. Neno la Mungu linasema hata mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge, hakitaingia kilicho dhaifu. Anamaanisha mtu wa ndani.
Haijalishi kwa nje mtu huyu ameisha, amebaki mifupa mikavu. Haleluya. Siwezi kusahau mdogo wetu mwingine Mabula. Mungu alimleta kwenye huduma hii kabla tujawa kanisa. Haleluya. Na kumbe safari yake ilikuwa imefika mwisho. Kapata shida ya ini, wakamfanyia operation. Tulikaa naye tukiwa na hicho chumba hapo miezi 6 akifundishwa neno. Kumbe Mungu alikuwa akimjenga mtu wake wa ndani. Na Bwana akatuambia hakikisheni mtu wake wa ndani anapata nguvu, maana siku zake ni chache. Hatukujua ni chache kwa kiasi gani. Akawa kama amepata nguvu mpaka akapata matumaini. Siku moja hali ikawa mbaya, kamchukua tukamkimbiza Bugando. Bwana sifiwe. Tuko naye pale tunazungumza naye, wamemwekea mamashine, hawezi kuongea, lakini mtu wake wa ndani alikuwa na nguvu. Tunamwambia Mabula, hakikisha haulipotezi tumaini lako. Anatufanyia hivi maana hawezi kuongea. Mabula, hakikisha mateso unayoyapitia hayakutengi na Kristo. Anatufanyia hivi maana hawezi kuongea. Mtu wake wa ndani yuna nguvu. Baada ya dakika chache Mabula akalala katika Bwana, lakini mtu wake wa ndani alikuwa na nguvu, alikuwa na uhai. Mpendwa, hukuna namna utatoka kwenye, kuna gravitational force ya kiroho ambayo haitakuruhusu utoke kwenda juu. Hii gravitational force inakuvuta kwenda chini kuzimu. Ili utoke kwenye huu ulimwengu upenye uende mbinguni, unahitaji nguvu ndani yako inayoishinda hii gravitational force. Badala ya kuvutwa kwenda chini, hii nguvu iliyo ndani yako ikuwezeshe kwenda juu. Bwana sifiwe. Hii nguvu inakuwa kwenye mtu wako wa ndani. Haleluya. Hii nguvu inakuwa kwenye roho yako. Haleluya. Ili tumiliki, wapendwa, wanaomiliki ni watu walio na nguvu, sio nguvu za mwili, ni nguvu za roho. Ili